Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tunakualika tuangazie, tuongoze, tukaweza kuelewa jinsi ya kutambua manabii wa uongo, kuweza kujikinga kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ili tubaki ndani yako mpaka tufike kwako mbinguni. Njoo Roho Mtakatifu, tuangazie na utuongoze. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nianze kwa kuuliza swali. Je, manabii wa uongo wapo ama hawapo?
Wako.
Wapo, eh? Waraka wa kwanza wa Yohane 4:1. Waraka wa kwanza wa Yohane 4:1. Neno la Mungu liko wazi, anasema First John chapter 4 verse 1, wapenzi wangu, msisadiki kila mtu asemaye kwamba ana roho wa Mungu. Anakwambia usisadiki kila mtu asemaye kwamba ana roho wa Mungu, bali chunguzeni kwa makini kama huyo mtu anaongozwa na roho wa Mungu au la. Maana manabii wengi wa uongo wamezuka ulimwenguni. Manabii wengi wa uongo wamezuka ulimwenguni mpaka Mikindani. Ndio maana Mungu anatupa tahadhari. Kama hawakuwepo hangetupatia tahadhari. Mungu anatupatia tahadhari kwa sababu wapo na ni wengi duniani. Shetani hajalala, bado anafanya kazi yake. Na ndio maana Mungu pamoja wataka kuamka kiroho, lazima tuulize tunaamka kiroho roho yupi? Muhimu. Ni rahisi kuwa on fire. On fire with which spirit ndio swali kubwa. Anasema tusisadiki kila mtu anayesema ya kwamba ana roho wa Mungu. Sasa nianze kwa kusema kukosea, kufanya makosa haimaanishi wewe ni nabii wa uongo. Halo? Makosa, watu hufanya makosa. Nabii ni nani? Nabii anazungumza kwa niaba ya Mungu. Nabii ni kipaza sauti cha Mwenyezi Mungu. Ujumbe si wa kipaza sauti, ujumbe ni wa nani? Ni wa Mungu. Huyo ndio nabii wa Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe ni wapaza sauti. Unapoitwa nabii, kama wewe ni mmoja wao, wewe ni unafaa kuwa unatamka, unatoa sauti ya nani? Ya Mungu. Na mimi naamini kabisa kama wanakarama wote tunafaa kuwa ni manabii wote. Kweli si kweli? Hata si mwanakarama tu. Agano Jipya, neno la Mungu linaniambia kila mbatizwa alifanyika nini? Kuhani, nabii na mfalme. So hapa kumejaa manabii. Hebu jipigie makofi nabii wa Mungu. Ah, mnaogopa kupiga makofi jamani? Hapa kumejaa nani? Manabii. Kila mbatizwa ni nabii, kila mbatizwa ni kuhani, kila mbatizwa ni mfalme. Wewe uliokalia kiti chako una ofisi tatu ndani ya mtu mmoja. Wewe ni mtu mkubwa sana ndani ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Swali ni mimi Steve, wewe uliyekaa hapa, wewe ni nabii wa ukweli kama wa uongo? Uliza jirani yako, wewe ni wa ukweli au ni uongo wewe? Tumsifu Yesu Kristo. Unajua ninaposema manabii wa uongo mara nyingi tunaangalia kule nje, wako wapi, wako wapi, wako wapi? Nimeanza kwa kusema kufanya kosa haimaanishi kuwa mtu ni nabii wa uongo. Mwanadamu hukosea.
Bwana anaangalia moyo. Mungu huangalia moyo. Mungu huangalia nia. Nia. Je, tunapoenda kwenye Biblia, wale manabii wa kale, kwa mfano wale wanaitwa manabii wakubwa, kulingana na Biblia, neno la Mungu, manabii wakubwa ni akina Isaia, akina Yeremia, akina Ezekieli, akina Danieli. Hao ndio wanaangaliwa kama manabii wakubwa. Alafu kuna wale manabii wadogo 12 wanaitwa minor prophets. Nataka tafakari kwa dakika moja tujiulize, je, hawa manabii wa kale walikuwa nakosea ama hawakuwa nakosea? Ndio lile neno ambalo linalosema kufanya makosa haimaanishi mtu nabii wa uongo. Samueli wa kwanza 3, Samueli wa kwanza 3:19 hadi 21, First Samuel chapter 3 verse 19 to 21. Neno linatuambia kwamba Samueli aliendelea kukua na Mwenyezi Mungu akawa pamoja naye, na yale yote aliyosema hakuna hata moja ambalo halikutimia. Kama kuna nabii mmoja ambaye anaheshimu sana ni nabii Samueli. Neno linaniambia huyu jamaa aliendelea kukua katika kumjua Mungu, aliendelea kukomaa, aliendelea kufanywa upya siku baada ya siku, na akitamka neno ilikuwa lazima likamilike. Haleluya! Samueli akitamka lazima likamilike. Huwa anasema ni kana kwamba Mungu alikuwa anaangalia mdomo wa Samueli. Samueli akisema na malaika haraka, amesema akakamilisha. Ndio neno la Mungu linalotuambia, alilotamka hakika lilikamilika. Mstari wa 20 nasema watu wote kote nchini Israeli toka Dani upande wa kaskazini hadi Beersheba upande wa kusini wakajua kuwa Samueli alikuwa nabii mwaminifu wa Mwenyezi Mungu. Nabii mwaminifu, nia ilikuwa ni kumtii Mungu. Mwenyezi Mungu alizidi kujionyesha huko Shilo ambako alimtokea Samueli na kuongea naye. Naye Samueli aliposema kitu, Waisraeli wote walimsikiliza. Huu nabii ni mmoja wa manabii ambao nawaheshimu sana. Mungu alimtumia kwa njia ya ajabu sana, na kila neno alilotamka lilikuwa. Lakini ukienda kwa Samueli huyo huyo wa kwanza 16, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 6 na wa 7, kuna tukio fulani pale litakuonyesha wanadamu wake, ya kwamba pia yeye alikuwa mwanadamu, na mwanadamu au kwenye ulimwengu wa kiroho kuna roho mara tatu. Kuna Roho Mtakatifu, kuna roho mchafu wa shetani, evil spirit, na kuna roho wa mwanadamu, human spirit. Na sisi ni wanadamu, na roho wetu huwa akona influence katika maisha yetu ya kawaida na hata spiritually. So Samueli alikuwa ni mwanadamu, lakini alikuwa na connection nzuri na Mwenyezi Mungu. Hapa kwenye Samueli wa kwanza 16 mstari wa 6 na 7 ni wakati Samueli ametumwa kwa nyumba ya Yese aende akateue nabii. Mungu ameteua nabii kule, aende akampake mafuta ili Mungu apate kumtumia, akamweke kwako. Neno linatuambia walipofika na Samueli alipomuona Eliabu alijisemea moyoni mwake, hakika mpako mafuta wa Mwenyezi Mungu ndiye huyu aliye mbele ya Mwenyezi Mungu. Hebu sema hakika. Roho yake ile kama mwanadamu, ingawaje kila kitu alichokuwa anasema kilikamilika, lakini wakati mwingine alikuwa na dosari dosari, inabidi Mungu amrekebishe, amweke sawa. Samueli anasema hakika huyu Eliabu ndio mpako mafuta wa Mwenyezi Mungu. Mstari wa 7, lakini Mwenyezi Mungu alimwambia, usiangalie sura yake na urefu wa kimo chake, mimi nimemkataa, kwani siangalii mambo kama wanavyoangalia binadamu wenye kufa. Binadamu huangalia uzuri wa nje, lakini mimi naangalia moyo. Huyu ni Samueli. Hapa naona alikuwa anaenda kuteleza kama nabii mmoja mkuu sana.
Alikuwa anaenda kuteleza, lakini Mungu ambaye anatembea naye, kama hujamwacha Mungu kabisa kwenye Ukristo wako, ukienda kuteleza, yeye atakuweka sasa, kwa maana wewe ni mwanadamu, ni mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu anamweka sana, anamwambia Bwana anaangalia moyo, haangalii mambo ya nje. Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana. Mungu anaangalia moyo, na ndiye anarekebisha Samueli kwa sababu anazidi kumfanya akomae in the spirit, azidi kukua, sababu kuanzia wakati huo lazima alikuwa na umakini mkubwa zaidi kuliko pale mbeleni. Sasa mimi na wewe nafaa kuwa tunakomaa kila siku ndani ya Roho Mtakatifu. Kila siku ni siku ya kujifunza. Hata korona hii ambayo imekuja kufundisha mambo fulani fulani. Swali ni tunajifunza au tuko kwenye manunguniko? Dunia inanungunika. Je, sisi? Angalia nabii Yeremia. Yeremia kwenye Yeremia 20 mstari wa 7 hadi wa 9, mmoja wa manabii wakubwa ambaye Mungu alimtumia sana. Yeremia anafanya nini? Anasema hivi Yeremia, Mwenyezi Mungu, wewe umenidanganya. Tafsiri nyingine anasema umenihadaa. Naomba niulize watu wa Mikindani, Mungu hudanganya? Mungu hudanganya? Huyu nabii mkubwa anaambia Mungu, Mungu wewe umefanya nini? Umenidanganya, umenihadaa. Kwa nini anaambia Mungu hivi? Tena endelee kusoma. Nami kweli nikadanganyika, anaambia Mungu. Wewe una nguvu kuliko mimi, nawe umenishinda. Kutwa nzima nimekuwa mtu wa kuchekwa, kila mtu ananidhihaki. Shida yake ilikuwa kwamba ujumbe wake ulikuwa mkali sana na watu walikuwa wanamdhihaki, ndio shida yake. Sasa ubinadamu unaingia. Sasa naona hii kufuata hii ya Mungu, mbona naenjoiwa sana, mbona nadhihakiwa sana, wacha niwache wanakarama ndio niwe kama wengine, wacha niwache ministry ndio niwe kama wengine, niwache kuchekwa chekwa. Ndio anaambia Mungu, Mungu umenidanganya. Sababu watu wanamcheka, wanamsema. Mstari wa 8 anasema, kila ninaposema kitu nalalamika, napaza sauti. Kumbuka nabii ni kipaza sauti cha Mungu. Napaza sauti, ukatili na uharibifu. Maana kwangu kutangaza neno la Mwenyezi Mungu kwanifanya nishutumiwe na kudhihakiwa kutwa nzima. Lakini nikisema sitamtaja Mwenyezi Mungu wala sitasema tena kwa jina lake nabii, moyoni mwangu huwa ni kitu kama moto uwakao uliofungiwa ndani ya mifupa yangu. Najaribu sana kuzuia humo, lakini ninashindwa. Lazima ujumbe wa Mungu utoke. Ukiufungia, ukiukalia, utaumia wewe. Ndio anasema najaribu kuzuia, lakini ndani ya mifupa yangu kuna waka moto, lazima niutoe. Pamoja naona ni shida, huduma imekuwa ni shida, hali imekuwa ni ngumu, uchumi umekuwa ni mkali, korona ipo. Najua wakati korona ilikuja, yaani kweli kama kuna wakati watu wa Mungu walikosa kumsikiliza Mungu ni wakati wa korona. Tulifunga makanisa tukakimbia kwa manyumba. Yaani kanisani kuna hatari, kwako ndio salama. Kama kuna wakati kweli tulitupa mbao ni wakati wa korona. Hii ndio exile yetu. Tuko kwenye utumwa wa namna fulani, tumewekwa kwenye ratili, tujulikane walio wa Kristo kweli na wale fekifeki. Na wale tulikuwa fekifeki, leo tuna nafasi ya kuwa Wakristo kweli. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa naomba tuangalie maeneo mane nataka tuangalie kuhusu mambo ya unabii, maeneo mane makuu ya unabii. Eneo la kwanza ni walimu na wahubiri. Walimu na kuhubiri, eneo la kwanza. Teachers and preachers. Teachers and preachers. Walimu na wahubiri. Wakorintho wa kwanza 10 Nasema hivi, lakini mwenye kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu husema na watu kwa ajili ya kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo. Wajua watu wengi wakiongea kuhusu unabii wanafikiria tu ni kuhusu kusema mambo ya future prediction, sema mwaka ujao kutatokea. Watu wanafikiria ndio nabii peke yake. Saa hizi niko hapa nahubiri, sio neno la Steve bali neno la nani? Kwa hivyo mimi ni kipaza sauti cha nani? Cha Mungu. Na kwenye kipaza sauti hiki inawezekana nikawa nabii wa kweli au wa uongo. Sababu nikaja ujumbe wa Mungu ni upange style fulani ili unifaidi mimi kwa nia, kwa kujua, kwa madhumuni, wakati huo nimekuwa nabii wa uongo. Sababu najifanya natoa neno la Mungu lakini la kwangu. Ndio eneo la kwanza. Na kweli watu wengi ukianza kuangalia kwenye eneo la kwanza la wahubiri na walimu, manabii wengi waongo wako kabisa. Sasa mara nyingine natengeneza neno kwa ajili ya faida yangu, sio faida aliyenituma. Silitoi jinsi nilivyotumwa, natoa kwa faida ya hapo, tayari nia ni mbaya, the motive is wrong. Mstari wa tano nasema, basi ningependa ninyi nyote mseme kwa lugha ngeni, lakini ningependelea hasa muwe na kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu, teaching and preaching. Maana mtu mwenye kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu ni wa maana zaidi kuliko yule mwenye kusema lugha ngeni, isipokuwa tu kama yupo hapo mtu awezaye kuyafafanua hayo mambo asemayo, ili kanisa lipate kujengwa. Hivyo ndugu zangu, kama nikija kwenu na kusema nanyi kwa lugha ngeni, itawafaa nini? Haitawafaa chochote, isipokuwa tu kama nitawaleteeni ufunuo wa Mungu au ujuzi fulani au ujumbe wa Mungu na mafundisho fulani, mafundisho ya Mungu. So unapofundisha leo, unapofundisha huo kujiuliza swali moja, ni maneno yako au maneno ya Ibilisi au ni neno la Mungu? Hiyo itakujulisha wewe ni nabii wa aina gani. Saa hii niko hapa, nafaa kuwa ndani ya moyo wangu najiuliza, si ninayesema ni ya Mungu au ni ya kwangu, na nia ni nini? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nia ni nini? Kama nia ni kupotosha maksudi, hapo nimejiweka kwenye kategori ya manabii wa uongo, na ndio maana Kristo anasema msisadiki kila asemaye ana roho wa Mungu. Tunaambiwa pima, pima. Na njia moja ya kupima unabii, mahubiri, ufunuo wote ni kwa neno la Mungu, kwa maana Mungu haendi kinyume na neno lake, hawezi, hawezi. Neno la Mungu daima ni amina. Ndio maana haliitwi maneno, naitwa neno. Ni mmoja, ni Mungu mmoja, hawezi gawanyika. So njia moja nzuri ya kupima unabii kama ni wa kweli au uongo, mafundisho ya siku kama ni ya kweli au ni ya uongo, unaenda kwenye neno la Mungu, unaangalia yanaendana au yanapingana. Yakianza kupingana na ninafanya maksudi, nimeingia kwenye nabii. Nikifanya makosa sio maksudi, haijamaanisha nimekuwa nabii wa uongo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Japo nataka tuelewe, mtu anaweza kufanya makosa. Unaweza kuwa unaenda njia nzuri, ukakosea ukapita chochoro, haijamaanisha umewacha njia. Utarudi useme ah, nilikosea, ukarudi kwenye njia. Sababu sisi ni wanadamu. So eneo la kwanza ni hilo la kuhubiri na kufundisha, na mimi naamini kila mmoja wetu hapa ni mwalimu kwa njia moja au nyingine. Inawezekana uko simami mbele ya watu wote kama hawa, lakini ukikutana na mtu mmoja mmoja unafundisha neno la Mungu. Kweli si kweli? Kwa hiyo wewe pia ni mwalimu. Kwa huyo mmoja mmoja huwa unafundisha ya kwako ama ya Mungu? Wakorintho wa pili sura ile ya 11 mstari wa 10 na 15, Mungu anatuonya akisema hivi. Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14 na 15 anasema, wala si ajabu, maana hata shetani mwenyewe hujisingizia kuwa malaika wa mwanga. Hata shetani mwenyewe akiamua kuja hapa leo kuongea na watu wa Mikindani, hata kuja aseme mimi shetani nimefika, hawezi. Atakuja kama malaika, atakuja na haleluya zote.
Naomba niulize, leo hii tukawa tumekaa kwa vile tumekaa, tukaamua tunataka kufungua kwa sala. Akasema nani afungue kwa sala? Pale katikati yetu pana conman mmoja, conman hatumjui, ni mgeni, kuna wageni wengi. Akasema nitafungua kwa sala. Conman, eh? Yeye anajua ni conman, lakini si hatujui. Akasimama hapa, akaja akaanza, Baba, katika jina la Yesu. Sala ya nguvu, yani kulingana na sisi, eh? Sala ya nguvu. Lakini ndani ya moyo wake anasema si watu wafunge macho nipite na mfuko wa mama. Sala itakuwa ni gani? Baba, katika jina la Yesu, ama wafunge macho nipite na mfuko. Nia. Bwana anaangalia moyo. Bwana anaangalia moyo. Ndio maana anasema wala si ajabu, maana hata shetani mwenyewe hujisingizia kuwa malaika wa mwanga. Kwa hiyo si jambo la kushangaza ikiwa na hao watumishi wake wanajisingizia kuwa watumishi wa haki. Wanajifanya ni kama watumishi wa haki, lakini wanajua wanamtumikia nani? Nia kabisa, wanajua wanamtumikia nani, lakini watakuja na haleluya. Anasema mwisho wao watapata kile wanachostahili kufuatana na matendo yao. Sasa inamaanisha mimi na wewe kuwa nabii wa ukweli au uongo inategemea moyo wangu kwenye hali gani, mahusiano yangu na Mungu yako kwenye hali gani, iwe kuna korona hakuna, iwe kuna kazi hakuna. Ndio itadetermine kama mimi si ni nabii wa ukweli au uongo. Wewe ni wa ukweli, kwa maana kila mbatizo ni nabii. Sasa umejiweka kwenye kategori gani? Ni swali letu. Sehemu ya pili ni sehemu ya ndimi, tongues, prophetic tongues. Sehemu ya kwanza tumeambiwa kuhubiri ni muhimu kuliko ndimi, haimaanishi ndimi si muhimu, haijamaanisha hivyo. Lakini Paulo anazungumzia, nikija hapa niongee kwa ndimi masaa 2 nimalize niondoke, utakuwa umefaidika. Ndio anasema kama kuna mtu anatafsiri inavyosema tofauti, lakini kama hakuna mtafsiri, basi anasema kufundisha ni muhimu kwa maana utajengeka, lakini kuja ushamba la makala hapo toke niende, utabaki sasa ilikuwa ndio anavyosema. Haimaanishi ndimi si muhimu, haijamaanisha hivyo, usije ukapokea tofauti. Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo 14 mstari wa pili na wa nne. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa pili na wa nne anasema hivi: mwenye kunena lugha ngeni hasemi na watu, bali anasema na Mungu. Yeye hunena kwa nguvu ya Roho mambo yaliyofichika. Naomba hiyo sehemu ya kunena kwa nguvu ya Roho, that's the most important part. Unajua, unaweza ongea lugha ngeni tongues kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, pia unaweza ongea tongues kwa nguvu ya Shetani, pia unaweza ongea tongues kwa roho wa mwanadamu. Halo?
Hello.
Sasa nikiongea tongues ili niigize tu ndio muone mimi na roho sana na nia yangu ndio muone vile niko pafu ndio nitoke hapa na bahasha nono, basi nimekuwa nabii wa uongo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nia yangu ni nini? Nia yako ni nini wakati unaigiza? Unajua wengine huwa wanaigiza mpaka anaigiza vituko. Ulisikiaga babu yako kule nyumbani anasema kaka kaka kaka, na kumbe alikuwa anataka zile mapepo za kwao. Wewe unaanza hata kaka kaka, unaanza kupitia mapepo za kwenu. Tumsifu Yesu Kristo. So lazima uangalie nia yako ni nini. Muhimu ni nia. Hapo ndio lazima turudi kwa mapenzi ya Mungu, nia ya Mwenyezi Mungu mbali, sio nia zetu. Hizi tongues ni kwa ajili ya Mungu, zinatokana na Mungu ama ziko na nia nyingine tofauti? Kuiga. Sehemu ya tatu ni ule unabii tunaojua, kutoa jumbe, kubashiri, prediction. Hiyo ndio watu wengi wanajua unabii, wanajua ni sehemu peke yake, lakini unabii uko na sehemu ni pana. Kuna prophetic tongues, kuna prophetic teachings, kuna prophetic praises. Unajua unaweza kuja ukasifu na kuabudu kulingana na mpangilio, huwa tunaanza na Holy Spirit, tunaenda hii mpangilio, na unaweza hapo ukaja ukakuwa inspired na Roho Mtakatifu ukaanza tofauti sana, inspired. Ukisoma meaning ya prophet kwa dictionary, Inasema ni mtu ambaye anakuwa inspired. Prophecy inakuwa inspired, inasukumwa na Roho wa Mungu, unatoa mapenzi ya Mungu kwenye kuimba, kwenye kusifu, kwenye lugha, kwenye kufundisha, kwenye kuhubiri. Unaweza ukasukumwa na Mungu ama ukatumia ujuzi. Uliza jirani yako, unatumianga ujuzi au unasukumwa na Mungu? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ujuzi ni mzuri, lakini unaweza ukafanya kukosa connection na Roho Mtakatifu, na pale ni hatari. Pale inakuwa hatari sana. Mazoea. Mazoea ni mabaya. So napoongea kuhusu ujumbe, unabii, kutoa jumbe, kubashiri au prediction, Matendo 11, nimetoa tu mfano mitatu kwenye Biblia, 27 hadi 30. Tatu, angalie manabii. Matendo 11, 27 hadi 30 nasema, wakati huo huo manabii kadhaa walikuja Antiokia kutoka Yerusalemu. Basi mmoja wao aitwaye Agabo alisimama na kwa uwezo wa Roho akabashiri. Naomba uone hiyo sehemu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akabashiri, sio kwa uwezo wa roho wake, sio kwa uwezo wa roho wa Ibilisi, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akabashiri. Sasa mimi napotoa ujumbe, wewe unapotoa ujumbe, huo ujumbe ni kwa uwezo wa Roho ama umedhania tu na unasema ni Mungu? Ndio maana kutumia jina la Mungu ni hatari, ndugu zangu, dada zangu, ni hatari sana. Oh, Bwana amesema. Una uhakika? Kama hauna uhakika, neno nzuri la kutumia ni nahisi, hilo uko safe. Lakini kusema Mungu amesema na iwe si Mungu, unajiweka kwenye hatari. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo tena.
Milele amina.
So tuangalie kwenye matamshi yetu. Unaposema Mungu amesema, unasema na uhakika, kuwa na hakika. Hapa naambiwa mmoja wao aitwaye Agabo alisimama na kwa uwezo wa Roho akabashiri kwamba kutakuwa na njaa kubwa katika nchi yote. Njaa hiyo ilitokea wakati wa utawala wa Klaudio. Njia moja ya kumfahamu nabii wa kweli ni kwamba huwa inatendeka hata kama itachukua miaka mingapi. Alichosema kitakuja kukamilika. Unabii wa ukweli haupotelei bure. Wale wanafunzi waliamua kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake apeleke chochote ili kuwasaidia wale ndugu waliokuwa wanaishi Yudea. Basi wakafanya hivyo na kuwapa Barnaba na Saulo mchango huo wausalimishe wao wenyewe kwa wazee wa kanisa. Sasa mimi napotoa ujumbe, nia yangu ni nini? Yaani leo tunachoangazia, nachoamini Mungu anatuangazia hapa leo ni nia. Ujumbe huu unaotoa kwa nia gani? Ili niwe maarufu. Unajua siku hizi, by the way, siku hizi Wakristo tumefanya kuwe na manabii wengi wa uongo kwa sababu ya kwenda kwao kila saa kuuliza, umeonyeshwa nini kunihusu? Mungu amesema nini ndugu wa umma? Kwa umesaje? Bwana anasema nini? Sasa wahudumu wanakuwa na pressure ya kuulizwa ulizwa, anasema mimi nitaonekana mimi sina connection kama wale wengine, wanaanza kutunga. Many people wanatunga, by the way. Wanatunga kabisa. Sababu utaona hayuko na connection, utamwacha uende kwa mwingine ili ubaki kwake, anaanza kutunga. Sasa ile pressure umemwekea, Ibilisi amemkamata na yeye. Ni wengi sana wanatunga, na Mungu atuhurumie ili nionekane maarufu, kwa sababu siku hizi ni umeonyeshwa nini? Uliza mwenzako, kweli wewe uonyeshaje? Mungu amesema nini? Tena hiyo swali kwa inaniudhi. Mungu amesema nini? Mimi najua ukifungua neno la Mungu saa hizi usome, Mungu atasema kitu ama hatasema. Mungu tayari ameshasema nakupenda, wewe ni wangu, ama hajasema? Unahitaji ile kwa simu nikwambie Mungu anakupenda. Mungu anasema kwenye Yeremia 33:3, niiteni nami nitafanya nini? Nitawajibu. Hauhitaji kuja kwangu nikwambie, Mungu ashasema. Mungu ametamka mambo mengi sana, Lakini siku hizi tunatafuta kujijengea manabii, ndio umeonyeshwa nini, Mungu anasema nini, tunawakimbilia kila saa, ile hali Kristo alikufa amefufuka. Amosi 3:7, Amosi 3:7, Mungu anasema Bwana hafanyi jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Hafanyi lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Lazima wajulishe kabla hajafanya. Sasa kama mimi leo hatujulishwi, basi kuna mahali tunafaa kufanya wapya tena, kuinuliwa. Tunafaa tumsikilize zaidi, sababu anaongea kila, hata sasa hivi anaongea. Mungu anaongea kila wakati. Ni sisi tafute umakini, tafute mbinu za kumtafuta, kwa maana anasema kila wakati, ili tuache kuzunguka zunguka na kufanya wengine watende dhambi kwa ajili tumwekea pressure, umeonyeshwa nini, umeambiwa nini. Ni kama Mungu anaongea kupitia huyo. Uliza mwenzako, je, wewe ni nabii?
Wewe ni nabii?
Uliza, umebatizwa?
Umebatizwa? Eh.
Sehemu ya nne ni matendo ya kinabii. Matendo ya kinabii. Kwa Kiingereza nasema prophetic actions. Prophetic actions. Matendo ya kinabii. Matendo 21, Matendo 21 mstari wa 10 hadi 15. Matendo 21 mstari wa 10 hadi 15 inasema, baada ya kukaa huko siku kadhaa, nabii mmoja aitwaye Agabo, kwa ni huyo Agabo tu, lakini sehemu nyingine ya Biblia, nabii mmoja aitwaye Agabo alifika kutoka Yudea, alitujia akaja kwetu, akachukua mkanda wa Paulo. Sikiza, akachukua mkanda wa Paulo akajifunga mikono na miguu, akasema. Hiyo kujifunga mikono na miguu ni kitendo cha kinabii, anatoa ujumbe kwa kile kitendo. Haikuwa tu anajifunga drama, mbele yako sio drama, ilikuwa ni unabii anatoa. Akajifunga mikono na miguu akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, Wayahudi kule Yerusalemu watamfunga namna hii mtu mwenye mkanda huu na kumtia mikononi mwa watu wa mataifa. Ametoa unabii kwenye kitendo, alafu akakamilisha kwa kusema itakavyokuwa. Mwenye mkanda hivi atafungwa mikono na miguu. Uliza mwenzako, matendo yako ni ya kinabii ama ni ya kidunia? Tuliposikia hayo, sisi na wale watu wengine waliokuwa hapo tulimsihi Paulo asiende Yerusalemu. Hasa hapa ndio kujaribu kuzuia mpango wa Mungu. Ndio pale Petro anaambia Yesu, hauwezi kuuawa. Anaambia ondoka mbele yangu Shetani. Sasa Paulo, huwezi enda kule, unaenda kuteswa. Kama Mungu ameashiria utateseka, ambia jirani yako kikombe hicho utakinywea tu. Si wale watoto wa nani wale? Wa Zebedayo, watoto wa nani? Walitaka kunywa kikombe cha Kristo. Ambia kunywa mtakunywa. Lakini yeye alijibu, Paulo akajibu, mnataka kufanya nini? Mnataka kuvunja moyo wangu kwa machozi? Niko tayari sio tu kutiwa ndani kule Yerusalemu, ila hata kufa kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Uliza jirani yako, uko tayari kufa kwa ajili ya Yesu? Anasemaje? Namuuliza, mbona unakimbia korona unaenda kwa mahandaki? Korona imetushtua mpaka hiyo kuwa tayari kufa tulisahau. Tulikimbia zamani. Hata wanakarama ainuliwe ulikuwa namuinua chini ya meza huko kwa nyumba peke yake. Kwenye mahandaki kule. Paulo anasema niko tayari hata kufa kwa ajili ya Bwana Yesu. Tuliposhindwa kumshawishi, tulinyamaza tukasema tu, atakalo Bwana lifanyike, ufalme wako uje, utakalo, utakalo, utakalo
Lifanyike.
Uliza mwenzako kweli.
Pale kwa muda tulifunga mizigo yetu tukaendelea na safari kwenda Yerusalemu. Matendo yake. Napozungumzia matendo, nataka uelewe hivi. Kama Mkristo, kama nabii, kuhani na mfalme, ukuhani wetu, nabii wetu na mfalme wetu si wa muda fulani fulani, ni maisha. Sio kwamba Ukristo utauvua uweke kando, utauchukua ukija kwenye kundi cha sala Jumapili tena. Christianity sio fashion ya kuvuliwa kuvaliwa, bali ni maisha. So kama ni maisha, inamaanisha matendo yangu yanafaa kuwa ya kinabii kila wakati, kwa maana nabii wa Mungu. Kristo anasema kwenye Wakorintho wa pili 5 mstari wa 15 hadi 17, alikufa kwa ajili ya watu wote ili wanaoishi wasiishi tena kwa ajili yao, bali kwa ajili yake yeye. Haufai kuwa unaishi kwa ajili yako, bali kwa ajili yake yeye. Inamaanisha miguu yangu si yangu, ni ya Kristo, iende mahali Kristo anataka iende. Mikono yangu si yangu, ni ya Kristo. Mdomo wangu si wangu, ni nabii wa Kristo. Macho yangu si yangu, eti ataona uchafu wote wa dunia, unasema mimi ni mwanadamu. Ukisoma ile neno la Wakorintho wa pili anasema hatumpimi mtu yote binadamu kuanzia sasa. Sandali yako imeenda juu. Watu wengine wakitoroka korona kutoka kwenye mahandaki, haufai kujificha mpaka unamwacha Mungu. Anasema mkienda kwenye mahandaki nitakuwa na nyinyi. Ulienda naye ama ulimwacha? Aunganaye na Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, anakuwa kiumbe kipya. So haya matendo ya kinabii inafaa kuwa maisha. Jinsi umekaa hapo chini inafaa kuwa umekaa kiunabii. Unaweza kufunga funga miguu. Jinsi unavyotembea unafaa kuwa unatembea matendo ya kinabii. Hebu angalia Papa Francisco, Pope Francis. Wewe angalia siku amekuja Kenya, alikuwa anatembea gari na gari. Kagari kadogo. Mpaka wale wachungaji wa makanisa mengine wanasikia hivi. Mpaka kuna Uhuru Kenyatta anasikia, kwa maana mtumishi anafaa kuwa mkubwa, anatembea na ile ni kitendo cha kinabii, prophetic action. Yaani anaonyeshana unyenye umungu hata kwenye tendo, hata kwenye gari. Hapa leo tukibarikiwa, kuna watu matendo ya kinabii itakuwa kando. Utajenga nyumba ya bedroom 52, utalala hii leo, kesho hii nyingine, kesho kutwa hii. Hapa kuna unabii. Au matendo ya kidunia ya kuonekana tu. Leo hapa pia milioni tano tano, watu wanao magari hapa, nyumba inatembea. Na pia kupata kuona tena. Vipi, niko busy. Sasa ndio tujiulize, ninapozungumzia kutambua manabii wa uongo, sikutaka uangalie nje, nitaka uanze kuangalia ndani. Mimi mwenyewe ninajua ukweli ama uongo, sababu si wote ni manabii. So sikuwa nafundisha ili uanze kutafakari huyo ni nani. Nitaka uanze kuchunguza wewe. Ndio tujiulize, moto wetu kama wanakarama ulienda wapi wakati corona ilikuja, kama tulikuwa manabii wa ukweli. Sasa leo tuombe kuwa na nia safi. Nia iwe safi mbele ya Mungu. Lolote ninalofanya, niwe peke yangu, niwe kwenye umati, niwe kwenye wanakarama, niwe kwenye nyumba yangu, iwe ni mimi, sio kigeugeu. Kanisani mtakatifu sana, nyumbani chui. Matendo yangu ni ya kinabii, ndimi zangu za kinabii, masifu yangu ni ya kinabii, mienendo yangu ni ya kinabii, usemi wangu ni nabii kweli wa Mungu, ama natoa maneno hapa kanisani haleluya, kwenye matatu wa yale matusi yatatoka. Kama kuna mwanakarama atajificha chini ya kitu, haamini ni wewe. Ukristo kwenye matatu haupo, eh? Weka mlo hapa, mlo chakula, utaona matendo yasiyo ya kinabii, watu wakipigana hapa kwa ajili ya chakula. Wanakarama unawekwa kando. Sasa tumbo, hii tumbo inaondoaga unabii tena.
Soma Biblia yote, shida yote tumbo. Wana Israeli jangwani tumbo. Tumbo. Angalia vile watu wanaiba Kenya, matendo yasiyo ya kinabii na ni Wakristo. Wakristo. Namba 3 most corrupt in the world, nchi ya Wakristo, 80% Christians. Matendo si ya kinabii, ni ya kidunia. Sababu tunamweka Kristo kando Jumapili tu dakika chache ndio fakeness. Nilifundisha njia ya msalaba nikasema njia ya msalaba kwa Wakristo wengi, Mungu atuhurumie, tunaendaga kuigiza. Kuigiza. Yesu akapewa msalaba, yaani unahurumia Yesu. Haihusu Yesu, it's about you. Yesu ni Mungu. Oh, Yesu anateseka. Baada ya kulia ulibadilika. Kuigiza. Mungu atumie. Sasa naomba nimalizie kusema hivi sehemu, nabii wa ukweli ni nani? Nabii wa ukweli ukisoma Yohane 14:23. Yohane 14:23. Kama unatamani kuanzia leo uwe nabii wa kweli kwenye kufundisha, kwenye kuhubiri, kwenye sifa zako, kwenye ndimi zako, kwenye matendo yako, kwenye kila hali. Nataka kuwa nabii wa kweli. Injili ya Yohane 14:23, Yesu akamjibu, anakujibu yeye akasema, mtu akinipenda atashika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi nitakuja kwake na kukaa naye. Hakuna njia nyingine ya kumpenda Mungu na kuwa nabii wake isipokuwa kutii neno lake. Hakuna njia nyingine. Hakuna. Hakuna njia nyingine yoyote ya kuwa nabii wa kweli na unavunja neno la Mungu. Hakuna. Huwa nasema kila saa, hakuna vile Maria wangu ataniambia Steve nakupenda sana, nikimwambia twende Mikindani, anaenda Bombolulu. Hamna upendo hapo. Hakuna vile sema mimi nampenda Yesu, ainuliwe, haleluya, tumwambie samehe. Ah, Yesu si samehe. Tayari umekiuka. Tayari hauko kwenye neno. Utatoa unabii gani? You cannot give what you don't have. Utatoa tu kile ambacho uko nacho. Na ukitaka kuwa nabii wa kweli, jaza kutii neno la Mungu ndani mwako. Kitakachotoka ni kutii neno la Mungu basi. Hata wengine wafanye shortcut, wawe ni magendo, wawe ni wezi, tabaki wewe si mwizi. Huwa nakasirika sana nikisikia mtoto anasema ati Wakikuyu wote ni wezi. Ambia jirani yako, Mwalimu Steve si mwizi. Mimi sio mwizi. I'm not a thief. Ni uamuzi wa binafsi. Ni uamuzi wa binafsi. Nabii wa uongo ni nani? Nikisummarize ni Yohana hiyo hiyo 14 mstari wa 24. 24 anasema, asiyenipenda hashiki maneno yangu, na neno mnalosikia si langu, bali ni lake Baba aliyenituma. Asiyenipenda hashiki maneno yangu. Sasa nataka niwaambie wanakarama wa Mikindani, njia pekee ya kumpenda Yesu ni kutii neno lake. Sio mikutano ngapi utaenda ya praise ama ya healing ama ya deliverance. Sio vile utakavyorukaruka sana. Unajua sisi tunapenda kuruka sana, tuko fit kweli. Ainuliwe Mungu wetu. Haijalishi kama hautii, ni fake. Asiyenipenda, asa itakuwaje humpendi Yesu na wewe ni nabii wake? It's a contradiction, haiwezekani. Kama unampenda Yesu, utatii neno lake ndio uwe nabii wa ukweli. Sasa jiulize, mimi si wewe uliyekaa hapo, wewe ni nabii wa ukweli au wa uongo? Ndio swali nataka ujiulize kwa session ya kwanza. Korona ilipokuja, ulifuata sauti ya Mungu au ya kwako au ya dunia? Matendo yako na yangu yamekuwa ya kimungu au yamefuata dunia zaidi? Mimi na wewe tu manabii upande gani? Ndio swali. Sasa naomba ufunge macho yako tafakari kwa dakika moja mbili. Jiulize, leo tunaomba kujazwa, tunaomba kufanywa wapya, lakini lazima kwanza tuamue tuko upande gani. Hauwezi jazwa Roho wa Mungu na wewe uko upande ule mwingine.
Tunajazwa Roho wa Mungu ili tuwe mashahidi wa Mungu, tuwe manabii wa Mungu. Tafakari ndani ya moyo wako, uko upande gani? Inawezekana kukosa kazi imekusukuma mpaka umeenda upande mwingine. Nimesikia Baba Askofu leo akitoa, usiniangalie jamani, funga macho yako, sema na Mungu ndani ya moyo wako. Baba Askofu anasema jinsi ilikuwa kwenye gazeti, nafikiri iko kwenye gazeti la leo, sijaona mimi. Mama, usiniangalie. Sema na Mungu ndani ya moyo wako. Baba Askofu anasema kuna wasichana walimaliza nafikiri sekondari na wanangojea sasa kuendelea mbele na masomo. Walipomaliza wakaamua kufanya biashara, na biashara yenyewe ndio hiyo hiyo ambayo ufikirii. Yaani wameamua kabisa watoto wadogo eti kitega uchumi. Dunia imeoza. Isiwe na wewe umesukumwa na korona mpaka umeamua hapa Mungu ataelewa. Utakaa na mume wa mtu, utakaa na mke wa mtu, biashara yako utaanza kudanganya. Kwenye kilo kule unaweka jiwe kidogo ndio ianguke kwa haraka. Unapimia watu kwenye ile ile mikebe ya kupimia ile, umegonga huko chini inuke kidogo, sababu korona hali imekuwa ngumu, tayari umeanza kupotea, adui ameanza kunasa. Sasa tuombe leo neema, neema ya kukaa na kubaki ndani ya Kristo liwe liwalo, neema ya kutafuta utakatifu siku zote za maisha yetu, kuwe korona kusiwe korona, kuwe njaa kusiwe njaa, kuwe utajiri au maskini, kuwe kuna afya nzuri hata afya idhoofike kiasi gani, kubaki ndani ya Kristo. Huo ndio Kristo, na hapo utakuwa nabii wa kweli mpaka ufike mbinguni. Kristo amechinjwa sadaka, ameenda kutuandalia makao. Naomba chumba chako kisiwe empty. Naomba chumba changu kisiwe empty kwa ajili ya kuanza kufuata vya dunia, kuiga vya dunia, kusukumwa na mambo ya dunia mpaka tunapoteza Mungu. Kristo Mfalme, tunaomba huruma yako, tunaomba msamaha wako, tusamehe mara zote tumechakachua Ukristo wetu. Umetuita, umetufanya tuwe manabii wako, makuhani wa wafalme. Mahali tumechakachua Kristo Mfalme kwa ajili ya kuiga vya dunia, naomba msamaha wako. Tunalilia damu yako, tuoshe, takase. Na Roho Mtakatifu Bwana mwachilie tena, tujaze na nguvu na neema. Mmesema ombeni nanyi mtapata, tafuteni mtapata, ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa. Kristo Mfalme, tunabisha mbingu tena leo tukiomba Bwana ufanye Pentekoste mpya, fanya miminiko mpya, Roho Mtakatifu atakatifuze, atufanye wapya na atuimarishe, tubaki ndani yako, liwe liwalo, kuwe na korona kusiwe. Kristo Mfalme, Lazaro yuko mbinguni hata baada ya kukaa maisha ya ufukara hapa duniani, moyo wake hakukuacha, usiwahi kukuacha mpaka tuje kwako mbinguni. Mama Maria na watakatifu wote wa mbinguni mtuombee. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini. Amen. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu.
Kama ungependa kuendelea kupokea mafundisho haya, fundisho la kila Jumamosi na mafundisho mengine katikati ya wiki, na sasa mafundisho yaliyo na watu au live audience, bonyeza kidude cha subscribe kwenye channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na baada ya kubonyeza kidude cha subscribe, hakikisha kwamba pia umebonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tuonane kwa somo lijalo. Mungu anakupenda sana, akubariki na shughuli zako zote na family yako. Bye bye.